Sawa, tunakuja.
Hebu nipe. Hebu leta fimbo. Nisaidie fimbo.
Yaani usiangalie.
Sema tuondoe hiyo gari hapa kama inawasumbua.
Iko sawa. Yaani ameger kamera, yani igere sina yani. Unaangalia. Ni kama tu unafanya inspection.
Alafu na upande
Shida ya damu huwezi kubaliwa upige. Haki ya Mungu katare.
Hizo sehemu mbili tu, sehemu tatu ndio ilipata risasi.
So ni risasi tatu.
Moja imekwama huko ndani.
Mungu na nyinyi.
Haki.
Haki ya Mungu kapare wewe. Kapare wewe. Ken, tuko sawa? Ungefuata na boda yako. Umefuata? Uko wapi sasa? Usiwawache, niko nakutana na county commander saa hizi. Ndamuelezea wewe upige picha, hawezi kataa. In fact wacha nimpigie nimwambie apigie hawa watu. Yeah. Okay. Sorry sana kusumbua. Kuna jamaa wetu mmoja tulikuwa tumemtuma pande ya Kabartonjo alafu apate ile picha yule majamaa wanafungua hiyo mbuzi kama wanapata. But maofisa wako wamekuwa wakali kidogo. Nilikuwa nataka alafu waongeleshe. Wajefika hata scene. Lakini anasema ni kama maofisa hawezi kubali ipigwe. Lakini unajua hiyo ni story, hata si hiyo ni story poa, lakini hata si makosa yenu anything. Nyinyi mnafanya tu job yenu.
As the chairman has said, ni kwamba tume intensify patrols along that highway na leo wale hiyo mashambulishi ambayo ilipatikana ilifanyika asubuhi, ni bahati kwamba askari wetu walikuwa kwa hiyo msafara, kwa sababu you can imagine kama hangekuwa kungekuwa na askari ile nini ingetokea hapo, kwa sababu Ilikuwa magari zaidi ya 15 za biashara, zingine zinaenda kununua mbuzi, wanaenda kununua mbuzi, wengine wamepeleka chakula, mboga na matunda. So bahati tu ni kwamba kulikuwa na maafisa wetu wa usalama. Pia initially hii highway robbery imekuwa between Kambi Samaki na Loruk. But you see now, kwa sababu ya ile mikakati tumeweka pale, ile presence ya askari along that stretch from Kambi Samaki to Loruk imefanya wame drift kuja pande ingine, because this happened between Kambi Samaki and Marigat. So inaonekana pande ile ingine wamewezwa, ndio wameanza kumove this other side. But tumeongeza maafisa wetu wa usalama along that highway, na pia uchunguzi inaendelea ili tuweze kujua ni nani hao ambao walifanya hiyo kisanga, kwa sababu ilikuwa ni mchana saa 2 na kitu na nusu hapo. So uchunguzi inaendelea ndio tuweze kudeal with this thing once and for all.
How are they daring that wanaweza shambulia gari yenye iko katika msafara wa polisi? Ukiangalia.
Well, hawakujua kwamba kuna askari ndani kwa sababu hawakuwa na gari ya askari, hawakuwa na magari yetu. In fact they were hawakuwa even in uniform. So hawakujua. So I'm very certain kwamba kama labda kungekuwa na, kama wange sense presence ya askari in uniform na magari na ni labda haingetokea, but that is the way we are operating. We want to deal with them once and for all. Ile kwamba ati waone magari ya polisi ndio watoroke, we don't want that. We want to deal with them. Kama ni kushika tushike, kama ni kusafirisha wasafirishwe, because we can't entertain that thing.
We are good. We are good.
Asante, mimi naitwa Steven Sangolo Kutwa, County Commissioner Baringo. Nataka kusema kwamba leo asubuhi mwendo wa saa 1 asubuhi kulikuwa na watu ambaye wali attack magari ambayo ilikuwa inaenda soko. Leo ni soko ya Nginyang, haswa ya mifugo, na kwa sababu ya visa ambayo tumekuwa nayo kwa barabara ya Marigat kwenda Loruk kwenda Chemolingot, tumepanga mpango ambayo tumekuwa tukipatia magari escort ili kuona kwamba watu wanasafiri kwa usalama. Leo katika ule msafara majambazi waliweza kutokea msituni na wakaanza kumiminia magari marisasi. Uzuri ile msafara ilikuwa na escort ya OCS wa Loruk na waliweza kurespond, na baada ya hiyo wakaenda kuanza kutafuta nini imetokea. Mwishowe tukapata kwamba mtu mmoja aliweza kuuawa. Kwamba katika hayo makabiliano mmoja aliweza kukufa akiwa pale kwa scene, mahali ambayo kulitokea hiyo kukabiliana na risasi, na mmoja aliuawa wakati amefika hospitali akawa atambulika amekufa, na kwa sababu ya majeraha ambayo alipata katika risasi. Asante sana. Na wawili wameweza kujeruhiwa. Tunasikitika hicho kisa kwa sababu hivi karibuni mambo ya banditry tumeiweka chini kabisa, lakini tunaona kwamba sasa imechukua mwenendo mwingine, wameanza kuja kwa barabara na sio banditry, wale ambao wanajaribu kudumisha uchumi wa mahali pamoja ama pengine. Na niseme kwamba biashara ya Marigat, biashara ya Chemolingot, biashara ya Loruk ni biashara ya kila mtu, na kila mtu anahusika katika hiyo biashara kuinua uchumi wa Baringo na wa taifa letu. Na tukiwa na watu ambao wanaanza kufikiri kwamba wanaharibu biashara hii kwa kupiga magari barabarani wakiharibu uchumi ya mwingine, hiyo hatutaweza kuvumilia. Tumeweka mikakati na kuanzia leo tutakuwa tunaongeza patrol katika hiyo barabara. Magari yataweza kupewa escort yale ambayo tunaona kama inaweza kuwa target, lakini generally tutaimarisha usalama katika hiyo barabara. Nataka kuwahakikishia ambao wanatumia hiyo barabara kwamba usalama tumeweza kuimarisha na waende njia zao na mambo yao bila wasiwasi yoyote. Na niseme kwamba Tumepunguza uhasama kati ya jamii, lakini mkora mmoja ama wawili ambayo wanataka kuleta uhasama kwa jamii, haswa kutumia barabara, hatutaweza kuvumilia na tutawafuata mpaka tuweze kuwakabidhi.
Anza kwa majina.
Okay. Kwa majina naitwa Agnes Tepkeny Philip ama Shosh, kwa ile jina najulikana hapa sokoni. Mimi ni chair lady ya soko hapa Marigat, na imekuwa ni siku nzito sana kwetu kwa sababu wenzetu wamejaribu kwenda kufanya biashara sehemu ile wamekuwa wakifanya kila Monday, wamekuwa wakienda Nginyang, lakini siku ya leo imekuwa ni siku tofauti sana, sababu asubuhi tukitaka kutoka tunapata ripoti kutoka wenye wameenda, wakitupigia simu wakisema tunawawa. Kama mimi sistangu alikuwa pale, driver wa lori mwenye pia mwenzake aliuawa akiwa ndani, walinipigia simu wakaniambia hapa kumeharibika. Sasa kulingana na mimi ama kwa maoni yangu, hii siku ni siku ambayo imekuwa ni siku giza sana, kwa sababu sio ati ni mtu mmoja, na chenye nalilia sana na ninalia sana. Imekuwa tu ni ajabu, kila siku ni watu wa Mogotio wanauawa. Madereva wetu, mandugu zangu, my cousins ni madereva na wote wamewawa, wamewawa kila siku. Madereva wale wamekufa, hata wenye wameenda sasa ni wa Mogotio. Imenipatia uzito sana, hata ndio nimeshindana nikijaribu kufuatana na wao kwa sababu nawajua wote. Hata dereva wa hii gari nawajua wote. Ni watu wanakuwaka kwa mlango wangu kila siku asubuhi wakiniitisha chenye wanataka, ninawasaidia. Mimi ninaona kwamba hii vita ya leo ambayo watu wafanyabiashara wameatakiwa ni strategy tofauti sana na ile ya cattle rustling. Imekuwa tu ni wametarget wanabiashara wenye wanaenda huko, ambaye ni very innocent, hawajachukua kitu ya mtu, hawajaiba ng'ombe ya mtu, hawajaua mtu, na wao ndio wamewawa. Imekuwa tu ni uchungu tu sana. Ninaomba tu serikali, hii kitu sijui itaendelea hadi lini. Ninaomba serikali waingilie kati maneno, wakuje waongee. Tuko tumetulia kwa muda kidogo tu, tulikuwa tumetulia, tumefurahi, hakuna jamii imekuwa ikilia, lakini of late hii ya saa hii imekuja na kishindo tofauti sana. Naomba serikali ingilie tu kati, wakutanishe jamii ama waite wenye wanahusika, kama upelelezi itafanyika, upelelezi ifanyike ipate kujulikana ni watu gani ambao wamekuja kushambulia wafanye biashara wetu, kwa sababu wenye wamepigwa ni wafanye biashara. They are not cattle raisers. Wani biashara na ni wa sehemu mbalimbali, sehemu tofauti. They are very innocent, very innocent people. Ninaomba serikali yetu ingilie tu kati, ifanywe upelelezi, julikane ni jamii gani wameingilia hao, ama ni wakora wamejipanga namna gani kuingilia wafanye biashara.
Yes, kwa majina ninaitwa Johnston Kiprich, mfanya biashara ambaye hapa Marigat. Hawa rafiki yangu wanatoka upande ya Mogotio, wanunuzi wenzangu, tunaenda upande ya Nginyang. Sasa tunaanza hao wakiteremka, tuna communicate, tunapatana barabara mahali la Mayana, tunapanda gari tunateremka kwenda soko. Bahati mbaya kwa leo wakora walitokezea Kapchorin mahali ambaye hatukuwa na wasiwasi yoyote kila wakati. Juu sasa mahali tunakuanga na wasiwasi kidogo, tukipita mahali inaitwa Muinini tunakuwa sawa. Wakati wa ambush sasa wakaanza kumimina gari marisasi mpaka driver akatoka kando kidogo kwa barabara kwa laga na akachefuka, akatoka akataka kujiokoa, wakora akamfuata. Na hata incident nyingine ilifanyika, hao jamaa wengine hakuna mtu alikuwa sasa ametambua wenzake wengine walienda wapi. Bahati mbaya wakati sasa ambaye tumeshakuwa sasa huru, tumetoka toka msituni tukaona wenye wameumia. Mpaka pia sasa tunashukuru tu serikali juu sasa wameingia kwa haraka wakuja kuokoa wenye wako. Kwa hivyo ni wakora ambaye hatuelewi mpaka kwa sasa ni wakora wa kutoka wapi. Juu sasa kuna mahali tukifika tukipata ambush tunasema ni wakora kutoka wapi. Sasa hapa ni ndani kabisa. Hapa ni karibu na Marigat kabisa. Hapo sasa hatujawahi pata shida kama hiyo kwa hiyo barabara. Kwa hivyo ni siku ya kwanza tulipata hapo na hakuna mtu hatuelewi ni nini iliendelea mpaka sasa. Juu sasa hatujapata wakora hapo. Lakini sasa hiyo ndio tumepata neno wakora ambayo walikuwa wamejami kwa bunduki na akaanza kumiminia gari risasi. Hata mnaona vile magari yote vile iko. Kwa hivyo ni hayo ndio tumeona.
Hebu tupatie hiyo taswira vile kwako wewe ulikuwa kwa gari, ulifanyaje? Hebu tupatie hiyo taswira ya wakati hiyo.
Nilikuwa gari namba 2.
Na vile gari ya kwanza ilienda, tukasikia sasa, wakati sasa hii gari ya pili sasa tunaanza kusikia marisasi, tumefikiwa. Ni hali tu tumeruka juu na tukaingia vichaka. Kwa hivyo ni ile kitu sasa kustukia, ndio sasa ikakuwa kila mtu anajiokoa. Na vile driver ameweka gari kando na kukimbia, ndio tukaona sasa kila mtu ujiokoe. Na tayari wakora wanamina sasa wakikuja. Sasa kenye imesaidia watu hapa ni msitu na hapa ni msitu ambaye ni Kalaga kidogo ya mahali inaitwa Kapchorin. Hapo sasa ndio sasa hii incident ndio tumeona vile ilikuwa.
Na we uliweza kuona maybe mwenye alikuwa anapiga risasi, uliweza kuona ni wangapi ama?
Wakora tu kuona, kwa kusema kweli tu kuona wakora juu sasa wakati tumeona driver amegeusha gari na kukimbia, tukaanza kutafuta hii ya kuenda juu. Sasa tunasikia sasa ikitoka mbele yetu. Sasa unajaribu kurudi nyuma. Kwa hivyo tunasema wenye labda wameona wenye libaki, hata kwa sidhani kuna wenye mama walibaki kwa chini ya gari, sidhani hata kama wameona. Kwa hivyo hatukuona ni wakora ni kina nani sasa kujua sasa ni wakora gani hiyo. Yaani tulistukia tu ajali vile imetokezea sasa ndio ikakuwa hivyo.
Kuna vitu mliweza kupoteza?
Kupoteza saa hii bado saa juu sasa mimi niko na yangu zote, hakuna kitu yangu ilienda. Lakini bado sijapata ni nini ilienda kwa juu mimi hatukurudi tena huko, tumekuja tu kukuja kwa wakati wao wameokolewa kukuja hapa tukasema wacha tu twende tuone wenyewe wenzetu vile yako. Yes.
Okay, kwa majina anaitwa Joseph Ng'ang'a. Mimi ndio dereva wa hii gari ambayo iko hapa nyuma yangu. Mimi ndio nilikuwa naendesha. Sasa wakati tulipotoka hapa, tumetoka hapa tulikuwa tunaenda soko mahali panaitwa Roruku. Nginyani, sorry. Wakati tulikuwa tukienda, tukatoka hapa, tukatoka tulikuwa convoy, tulikuwa gari mingi sana tumefuatana. Sasa mimi wakati tulipofika pale, kuna mahali kuna kitu kama kaslope hivi. Ndio hapo ndipo penye tuliona watu wameanza, ule ambaye alikuwa mbele yangu, hii risasi, hii bunduki alishuti, hii alishuti akiwa mbele yangu. Lakini mimi sikusimama. Sasa wakati nilipokosa kusimama nilikuwa kwa speed, nikaenda nikapita. Ndiye aliweza kupiga hii risasi ambayo imepiga pande hii na ndiyo imeua huyo ambaye tulikuwa na yeye.
Pengine ilikuwa ni saa ngapi na ukituelezea hiyo taswira ya hiyo vile ilitokezea hiyo, na kama kuna kitu mliweza kupoteza pia.
Ilikuwa kama masaa saa 2:30 hivi, kwa sababu tumetoka hapa, tumefika hapa kama saa 1 asubuhi. Tukasema tungoje masaa kidogo kidogo hivi ndio ifike, ndio tuweze kutoka. Tumetoka hapa kama saa 2 na kitu kama dakika 15 hivi. Hivi hapa ni mahali pa dakika kama 15 minutes hapo. Na hii gari ndio ilikuwa nyuma yangu.
Na hii gari ingine iliweza kupatikana risasi?
Hii gari ingine nafikiri wakati huyu dereva alipoona nafikiri nimepigwa, hii gari imepigwa, yeye alisimama akashuka. Sasa ile kushuka ile kutoroka nilifanya akapigwa, amepigwa risasi. Lakini mimi sikusimama. Wakati alipopiga risasi ya kwanza hii ambayo imepiga pale kioo, mimi niliendelea tu kuendelea mbele na nikaenda. Sababu kuna mahali kuko na kaslope hivi kidogo ndipo penye alikuwa ametugojea.
Alafu ukaenda mpaka wapi?
Tumeenda mpaka mahali panaitwa Kambi Samaki. Tunajua tulikuwa na bado na gari tulikuwa tumefuatana nazo. Tulienda tukasimama hapo. Sasa ndio tukasemekana hatuwezi kuendelea na hiyo safari, tukarudi.
Hebu tupatie hiyo nini, mulikuwa tuseme kama gari ngapi hivi na mulikuwa kwa escort ya polisi wakati mliweza kuatakiwa?
Tulikuwa kwa escort ya polisi, ambapo hiyo gari yenye mimi nilikuwa nimefuata yenye ilikuwa na askari ilikuwa gari ya mbele yangu, ilikuwa gari kama gari ya tatu. Hiyo ndio nilikuwa nimefuata.
Na hiyo attack wakati ilifanyika, wewe uliona mwenye alikuwa anapiga risasi na walikuwa wangapi? Walikuwa wamevaa aje? Haya, anza hapo, mimi niliona
Mimi niliona akuwa tu mtu mmoja. Yule ambaye alituattack sisi alikuwa mtu mmoja peke yake. Kwa sababu nafikiri alikuwa amenitime mimi wakati ilikosekana, nilikosa kunishika mimi akaanza kupiga pande hii.
ndio ikapata mwenzako.
Ndikapata huyu mwenzangu ambaye alikuwa hapa, huyu ambaye ametuacha.
Perfect. Na tuseme kwa wiki ngapi sasa mmeanza kupewa escort kwa hiyo barabara, na ni kwa nini walianza kuwapea escort?
Ni wiki hii nafikiri ni wiki ya tatu. Tangu hii mambo ianze hii mafurugo furugo, kwa sababu tuna wiki kama mbili, kuna wiki kama mbili iliyopita, kuna pickup yetu moja ilikuja pia ikatakiwa tu hapo hapo. Lakini ni pale mbele kidogo ukipita Kambi Samaki, Muinoni. Sasa ikatakiwa hapo na ikarudi. Wakati iliporudi sisi hatukuwa tumetoka hapa, hatukuenda. Sasa hii ni wiki ya tatu na nafikiri ndio hii last week walienda pia na escort ya OCS yule wa Roruku.
So mmekuwa mkipea escort.
Tumekuwa tukipewa escort na OCS huyo ambaye ndiye anakuja kutusaidia.
Day,
A sad day because the menace of banditry is something we have been trying to fight, and it's a long journey. Just like terrorism is a journey that has to be fought in all means, and it has to be, it's a war, it's a battle that has to be won. This morning we lost two young men, one Kingori and one Kipchirchir. Kipchirchir is from Mogotio, he's a young man, I know him. He's called Philip Kipchirchir. He's a good man. He was a driver. He was driving to Nginyang market for animal market shop, an animal market, and he was killed along the way. He was ambushed and killed along the way. But the banditry has changed from cattle rustling to now highway robbery and highway hijacking. And we want to commend the government for flushing out the bandits, but still work has to be done in terms of they are trying to change tact with some retaliation and highway robbery and ambush that I think they are behaving now like Al-Shabaab. They are behaving like terrorists, that they no longer go to the bush, they wait for the people along the road. So we want to ask the government to intensify patrol, to intensify security, and to make sure that they really, really flush them out of our roads to make the road safe. The young man who was killed is a young man I know. He's a good man. He's a man of integrity. He's a good man who was, his only mistake was to be found driving along the road, and that he was driving a car to an animal market. He had no other crime that he did. He was trying to feed his children like any other person. So we want to ask the government to now concentrate on the highways because they have changed tact. I think they have been defeated in the battlefield, and they are trying to go for ambush and highway robbery. They are now changing to robbers because of the number of guns in the hands of civilians. So the number of the guns in the hands of the civilians has to be dealt with because there are too many guns in the hands of civilians, and it will mutate. The crime pattern will mutate, and it's now mutating to be something like a highway robbery or sort of robbery. So we want to ask the government to intensify. We want to ask our people to work with government, show them where the bandit is. And crime is crime. Crime doesn't mean it's come from a community. It's a crime, and criminals are criminals. You don't have to look at them from the community they come from. Some of them come from different community. Some of them come from the same community. The young man who suspected to have been killed is suspected to have been killed from people from the same community as him. So it's not a good thing. It's a criminal, and criminal roamings at large with guns and bullets must be dealt with. And we want to ask the government to really, really, really work on our roads so to make the roads safe, because the cowards have moved now from the bush. They are on the road doing ambushes and robbery. So that is why we want to ask the government to really intensify.